Chakula siko sawa, ungenipa ngekula bila kuna. Penzi yalopitiliza mbele sio nini kiza, naona kama miujiza, naota naigiza. Ya. Penzi yalopitiliza mbele sio nini giza, penzi yalopitiliza naona kama miujiza, naota naigiza. Oh, maajabu ya moyo, maajabu ya moyo, maajabu.
Yo, inakuwaje mshikaji wangu wa nguvu? Mimi naitwa Ching the baddest, ndimo mtumbadi babalao. Karibu kwenye 101 recap. Leo bwana, tunatoka kutoka hapa hapa Dar es Salaam mpaka Zanzibar, alafu tutadondoka mjini Tanga pale, au vipi bana? Tanga fulani hivi, Tanga moja. Yo, moja kwa moja kwenye 101 recap leo bana, tunadondoka Zanzibar na tunamzungumzia msanii anaitwa Bare Junior. Ni msanii wa Bongo Flava, anafanya mziki wa Bongo Flava na ameshafanya kazi na wasanii wengi wengi sana wakubwa, na lakini jamaa mpaka sasa hivi katika harakati zake za mziki kupambana na nini, huyu jamaa bana inspired sana na bro wake ambaye ameanza mziki, ambaye ni baba mmoja mama mmoja. Yo, ni long time be long time sana. So hapa namzungumzia Kabinda Matata, ni msanii mkubwa na ni legend kwenye huu mziki wa Bongo Flava na amefanya vizuri. Makazi yake sasa hivi Kabinda Matata yuko Dar es Salaam, lakini pia amefanya kazi Dar es Salaam, lakini makazi yake yuko Tanga TZ, na ana studio yake, ana band na anafanya mziki pale. Na katika studio ile bana inaitwa Massive Sound au vipi bana, ni studio ambayo iko barabara ya kwanza au vipi bana, yeah, iko pale Tanga, wanasema barabara ya kwanza karibu na uwanja wa Mkwakwani pale ipo ile studio, na kuna wasanii wengi wengi sana pale wanafanya kazi. So bana, kitu ambacho kimeinspire sana kuona kuzungumzia hii story baada ya kuona Kabinda Matata baada ya harakati za sanaa amefanya kazi nyingi sana. Katika kazi ambazo amefanya Kabinda Matata, ngoma inaitwa Binadamu ameiachia. Kuna ngoma inaitwa Kinoma Noma, hiyo iko tayari official video, lakini pia kuna ngoma inaitwa Januari, au sio bana, pia amefanya huyo Kabinda Matata kupitia studio yake mwenyewe. Kitu kingine ambacho ni surprise sana kuona hii familia imekuwa ya kimziki sana baada ya kumuona mdogo wake anaitwa Bare Junior, au sio bana, na yeye pia ameachia ngoma yake inaitwa Deep in Love hivi karibuni, na nadhani kwenye mitandao ya kijamii ipo. Na huyu jamaa sasa harakati zake za mziki anafanya maeneo ya Zanzibar, au anafanya kwenye nchi au kwenye kisiwa cha Zanzibar, anafanya kazi zake za sanaa. Lakini kitu kikubwa, jamaa amefanya ngoma ya pamoja, ambayo hii ngoma ya pamoja imekuwa ngoma kali sana, ngoma ambayo watu wengi wana comment tofauti na ngoma imeenda sana. So katika maisha ya Bare Junior, malengo yake, ndoto zake, alikuwa anatamani sana na yeye kuwa na studio yake mwenyewe kama ndoto za brother yake, au bibi bana, namzungumzia Kabinda Matata. So jamaa amejipapatua, amehangaika, amejikusanya, so amejipata, na sasa hivi amefungua studio yake inaitwa Melody Nation ambayo iko Zanzibar, na Melody Nation inadili na masuala ya mziki, au sio bana, pale tutakutana na producer, lakini pia Melody Nation ina production nzima, mara kushoot video, ina photographer na nini na nini, vitu kama hivyo. Lakini pia Bare Junior katika maisha yake ya mziki amefanya kazi na wasanii wakubwa kama Sultan King, amefanya kazi na Mas, amefanya kazi na wasanii wengi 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 wengi. Huyu jamaa bwana unamfananisha sana na Juma Jux kutokana na the way anavovaa, kumradhi, anavovaa, the way dresses zake kodi anaupigilia na nini. Lakini katika ngoma ambazo ameziachia, ngoma ya kwanza kuiachia ilikuwa inaitwa, ameachia ngoma nyingi of course. Ngoma ilikuwa inaitwa, ngoma ya kwanza inaitwa Doro, ambayo hii ngoma mpaka sasa hivi kwenye YouTube channel ina 5K, au sio bana, lakini ina miaka 7, 5 years ago. Lakini pia akaachia ngoma nyingine inaitwa One in a Million ambayo mpaka sasa hivi ina 7K, au sio bana, katika na ina muda ina miaka 6 of course mpaka sasa hivi, na hizo ngoma zote ninazokutajia official video hapo kabla hajafungua studio yake mwenyewe, au vipi eh? Lakini this time around kuna ngoma inaitwa Pain, unaweza ukaenda kuicheck, bonge moja la kazi ambayo amefanya Bare Junior, producer nadhani anaitwa Homas, amefanya hiyo kazi. Lakini kuna ngoma nyingine amefanya Bacteria, zipo nyingi. Bacteria kama tulipata kujua kwamba tulipata kusikia kwamba Bacteria alipata matatizo yake, alivamiwa wakati alikuwa anatoka studio majira ya usiku kama saa 8 za usiku hivi, anatoka studio akapata matatizo, wahuni vibaka wakamvamia, kumpiga mapanga, kumchoma mabisibisi na nini. Dakika za mwisho Bacteria akapelekwa hospitali na sasa hivi anaendelea vizuri. Tumeona msaada uliotoka kwa S2 Kids kutoka Dar es Salaam mpaka Tanga kwenda kumtembelea, lakini pia tukaja tukaona taarifa kwamba Diamond alitoa msaada wa kutaka kwenda alitoa msaada wa kifedha ili Bacteria kuweza kupata matibabu nje ya nchi, na nadhani hizo taratibu zinaendelea za kufanyiwa matibabu. Bacteria pia amefanya kazi nyingi of course, au sio bana, amefanya kazi na Harry Music Mswachu, umenielewa vizuri eh? Hey, yo, tukija kwa Bare Junior katika maproducer ambao amefanya naye kazi pia, na huyo Bacteria alifanya naye kazi of course imeenda, lakini ngoma nyingine inaitwa Wivu. Lakini sasa hivi kuna ngoma pia Mbuzi, ambayo hiyo Mbuzi nadhani Mbuzi ndo ameshirikiana na Kabinda Matata of course. Lakini pia kuna ngoma inaitwa Kama Imeshindikana, ametengeneza Bacteria. Yo, kitu kikubwa ambacho tutaka kukizungumzia hawa ndugu wawili, au sio bana, kutaka kuingia katika mziki na kuwaonyesha au kuaminisha jamii kwamba wana kitu fulani cha tofauti. Melody Nation sasa hivi iko Zanzibar, lakini pia Massive Sound iko Tanga. Sio, unanielewa hicho kitu ambacho nachokizungumza? Na of course kila mmoja anapushi mziki wake vile ambavyo anataka, au sio bana? Kwa upande wa Bare Junior, kiukweli kwa Zanzibar ameweza kufanya harakati za mziki kitambo, lakini pia huwa huyu jamaa anaandaa show zake mwenyewe. Nadhani watu wengi sana hawawezi kuliona hilo jambo. Anafanya show zake mwenyewe, anaandaa show zake mwenyewe pasipokuwa na promoter yoyote au pasipokuwa na meneja yoyote ambaye anaweza akasimamia. So huyu hapa anaitwa Bare Junior kwenye 101 recap, lakini Bare Junior yuko na brother yake anaitwa Kabinda Matata. Pia Kabinda Matata nimekuorodheshea ngoma ambazo amezifanya, lakini pia unaweza kuingia kwenye akaunti ya Instagram au kwenye akaunti ya YouTube kufuatilia jamaa harakati zao za mziki. E bana, ndoto kubwa za Melody Nation, yeye jamaa anatamani mziki wake tu Watanzania wausikie hata kidogo. Unajua, nadhani kwa Zanzibar, Tanga ameshajitambulisha sana, hata hapa Dar es Salaam amefanya interview sehemu nyingi sana, lakini anatamani kufanya collab na wasanii tofauti, lakini pia anatamani kufanya sound ya mziki na Mr. LG, au vipi bana? Tunafahamu Mr. LG amefanya kazi na Zuchu, anafanya kazi na wasanii wengi wakubwa. E bana, kwenye 101 recap leo tumemzungumzia Bare Junior pamoja na brother yake au ni brother yake au vipi bana, lakini hao wote wanafanya kazi katika sanaa na wote wanafanya kazi ya music, na kila mmoja sasa hivi anamiliki studio zake, kila mmoja anamiliki studio yake. Namaanisha kwamba Kabinda Matata pale ndani ya Tanga, ukifika tu Tanga pale mjini barabara ya kwanza unakutana na studio ambayo inaitwa Massive Sound, lakini pia ukitoka hapo ukiingia Zanzibar unakutana na Melody Nation ambayo kama kuna competition fulani mtu na kaka yake, au vipi bana? So wana recap utakuja kuniambia katika hao wawili, nitakuwekea ngoma zake, utaniambia nani mkali, nani anajua zaidi, nani anampiku mwingine, nani pia ana sauti nzuri.
Bana, asante. Mimi naitwa Ching the Baddest Ndimo Mtumbadi baba lao kwenye 101 Recap. Leo nimekupitisha kwa washikaji zetu Bare Junior pamoja na Kabinda Matata, jina fulani hivi Matata Matata au vipi bana, inakuwa ni fresh. Instagram unatufollow kwa jina la 69 Media TZ. Nenda pale blue tick au sio bana, tunahitaji follow kwa wingi, utapata kuona baadhi ya video na kila habari au kila post ambayo tunaiposti tunakusogezea pale, inakuwa ni ubabe au vipi bana. Ingia pia kwenye akaunti yangu ya Instagram pia andika Chingwiz77, lakini pia YouTube channel pale andika 69 Media TZ, au sio, unatupata kwenye all digital platform, unatupata kwa jina hilo. Asante. Hii hapa ni 101 Recap. Mimi naitwa Ching the Baddest Ndimo Mtumbadi baba lao ubabe.